Mama Samia oye! Kwa kweli tumie fursa hii kwanza kuishukuru na kuipongeza kamati ya maandalizi ya mkutano huu wa leo. Hakika kamati imefanya kazi kubwa, maandalizi ni mazuri na shughuli ni watu na watu tumewaona. Hongereni sana. La pili, niwapongeze wanawake wote Tanzania na mkoa wa Dar es Salaam kwa hamasa kubwa mlioionyesha siku ya leo ya kupata fursa hii na kushiriki katika shughuli ya leo. Hongereni sana. Nimeshawishika na maneno ya mkuu wa wilaya kwamba safari ijayo sio kuweka matenti tu, kubadili uwanja kwa sababu mko wengi mno. Isingekuwa mabanda haya na nani haya, mngekuwa uwanja fulani hivi, mngeonekana mmejaa. Na nadhani hamna mkoa uliofanikisha shughuli kama huu wa Dar es Salaam kwa siku ya leo. La tatu, niwashukuru sana viongozi wa taasisi mbalimbali, wizara, makampuni kwa kuwaruhusu wanawake kuja katika shughuli yao ya leo. Nimesimama hapa, nimeona taasisi mbalimbali. Kwa kweli ukiwa na afya mgogoro, kwa tulivyosimama hapa unaanguka. Mlikuwa wengi, taasisi nyingi. Baadaye nilianza kuwaambia jamani, ikibidi ni basi nibaki peke yangu, nyie endeleeni kukaa. Wakasema hapana, itifaki hairuhusu. Lakini kwa kweli tulichoka, watu ni wengi. Hongereni sana sana. Na MC asingewakatisha, maana ilikuja raundi ya pili, ilikuwa inakuja raundi ya tatu. Wanawake oye! Hakika nilikuwa nasikia wanawake jeshi kubwa, lakini kwa siku ya leo nimeendelea kuamini wanawake jeshi kubwa. Kwa hiyo ndio maana hata mimi nimeacha kazi zote kuwapa heshima wanawake katika siku ya leo. Na dada yangu Likokola hakukosea sana, alisema leo tupo wewe mwanamke mwenzetu. Likokola oye! Alikuwa anavuta hisia, mjue anachomaanisha uzito wa jambo la leo, na mimi nimeshiriki. Lakini pia UWT iliwahi kuwa na katibu mkuu mwanaume akisimama kwenye halmashauri kuu anasema sisi wanawake. Kwa hiyo hujakosea sana, shughuli hii ni ya kwenu na sisi tuko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa serikali katika mkoa niliona niwe mfano wa kuwaonyesha kwamba tunawathamini wanawake na mimi niko pamoja na nyinyi. Maadhimisho haya yanajenga hamasa na ushiriki katika kuchangia na kuleta usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake katika kutekeleza yafuatayo. Moja, kuimarisha mifumo ya kijamii na hamasa kwa jamii kwa ajili ya kuleta usawa wa kijinsia. La pili, kuongeza msukumo wa ushiriki wa wanawake katika uongozi na vyombo vya kutoa maamuzi. Kubadilishana duniani kote yanafanyika maadhimisho haya kama tunavyofanya hapa Tanzania.
Yote hii ni kutambua mchango wa mwanamke, kuthamini jitihada zake katika kuleta mafanikio na kuhamasisha mabadiliko ya jamii kwa ujumla. Nchi yetu pia inatambua umuhimu wa mchango wa mwanamke katika shughuli za kisiasa, kijamii na kiuchumi. Hivyo mwaka huu nchi yetu inaungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya wanawake duniani ambayo kitaifa hufanyika kila baada ya miaka 5. Kwa sasa kila mkoa unaadhimisha kwenye eneo lake, na sisi mkoa wa Dar es Salaam tupo hapa kwa ajili ya shughuli hii. Lakini kikubwa, kushikamana na kudumisha usawa ndani ya familia, kuwepo kwa maendeleo katika ngazi ya jamii na taifa kwa ujumla. Mkoa wa Dar es Salaam kupitia halmashauri zake, kama alivyosema mlezi, inaunga mkono jitihada za kuwainua wanawake kiuchumi. Hivyo kupitia fedha za mapato ya ndani, halmashauri zimeendelea kutenga fedha kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu 10%. Katika kipindi cha mwaka 22/23, jumla ya bilioni 13.9 zilitengwa na kutolewa, ikiwa bilioni 6.1 kwa wanawake, bilioni 6.1 kwa wanawake na vijana bilioni 5.9 na watu wenye ulemavu bilioni 1.8. Jumla ya vikundi 1243 wamenufaika na mikopo hiyo, na vikundi vya wanawake 69, vijana 428 na ulemavu vikundi 126. Hivyo nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kujiunga katika vikundi, kuvisajili, kuwezesha kunufaika na fursa zilizopo katika halmashauri zetu, lakini pia kuhakikisha kwamba fedha zinazotolewa nasi tunazirejesha ziingie katika mzunguko na tuweze kupata wengi. Ile kauli ya wanawake wanaweza wakiwezeshwa, hapana, wanawake wanaweza wakiziona fursa, wakiwezeshwa pia, lakini kwa nguvu na maarifa walionayo wanaweza. Tukipita huko tukaangalia bidhaa mbalimbali zingine hata zinazotoka nje ya nchi haziwezi kushindana nazo. Za kwetu nzuri, mnafanya vizuri. Lakini katika bidhaa nitoe rai, tuendelee kuangalia masoko yetu yaliyoko ndani na nje, tuendelee kupata mafunzo, tuendelee kupata barcode ili tupate masoko ya ndani na nje ya nchi. Haya masupermarket, ukiwa na barcode utapata masoko. Kwa hiyo fursa zipo. Kadri uchumi unavyokuwa, fursa zitaendelea kukua. Kwa hiyo tuangalie namna ya kufunga bidhaa zetu, namna ya kuzitengeneza, namna ya kushindana na bidhaa zingine. Mimi naamini kwa mikono ya wanawake wa Tanzania masoko tunayo mengi. Lakini leo wakati mnapita hapa, nimeona taasisi nyingi wakiwemo TBS na wengine wote wa udhibiti ubora wote. Nitoe wito, watieni moyo wanawake, msiwakatishe tamaa. Maana mtu katengeneza sabuni yake, yuko Kawe, Yuko huko Mabwepande, unamtembelea, unamwambia we nawe unafanya nini hapa? Mtie moyo, bado kidogo utaweza, tuko pamoja, tusiwakatishe tamaa. Mamlaka zote za udhibiti, nitoe wito, na kwa sababu leo ni siku yenu ya wanawake, wewe kama ni TBS, kama sijui ni nani, watie moyo wanawake wenzako. Lakini la pili, tumeeleza habari ya vikundi, vikoba. Juzi sikuwepo Dar es Salaam, nilikuwa nimesafiri, nimefiwa, nikasoma kwenye mtandao, anatokea mwanasiasa mmoja anaponda vikoba, anaponda vikoba. Nyie hamkuona? Hamkuona? Jamani, vikoba, unaponda vikoba. Yaani mimi ningekuwa mwanasiasa huyo, siku ya pili nitakiwa niwaombe wana vikoba wote Tanzania, niwaombe radhi. Na mtu ukiwa huna shida utadharau kila kitu. Ukiwa na mshahara mkubwa, ukiwa na wafadhili, huwezi kuelewa maana ya vikoba. Ndio maana unaweza kumtoa mke wake katika vikoba. Unajua tunatofautiana, hata mimi na ndugu zangu. Mwingine mwenye uwezo asiye na uwezo anakuambia mimi ukinisaidia 100,000 tu. Mwingine ukiona ana uwezo akanambia mimi ukinisaidia 1,000,000 tu. Mwingine anasema mimi ukinisaidia 500,000 tu. Kwa hiyo huyu anayepiga vita vikoba na kutudhalilisha, huyo hana njaa, huyo hajui shida za wanawake wa Tanzania. Kuna watu wamefanikiwa kwa kuanza na kitu kidogo. Huwezi kuanza na kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi niwahakikishie kama mkuu wa mkoa, nimeshazindua mavikoba mbalimbali na akina Likokola, ninaendelea kuhamasisha vikoba. Msikatishwe tamaa. Kuna watu hawana shida. Kwa hiyo sisi tunajua tunachokifanya serikali, kwamba tunaamini wanawake wanaendelea kuwezeshwa kupitia katika mikopo ya halmashauri, wajasiriamali wadogo wadogo wanaanza. Na laiti kama huyo mwanasiasa angekuja siku ambao kulikuwa na maonyesho hapa ya biashara vikundi mbalimbali, tukamuonyesha watu wameanza na nini kwa vikoba. Watu leo vikoba wanabadilisha, wanataka kuanzisha mabenki. Huyu anaishi nchi gani? Kwa hiyo tutamleta Dar es Salaam aje aone asili ya vikoba na mafanikio waliowapata wananchi na wanawake wa Tanzania. Kwa hiyo nisisitize, endeleeni kujiamini, endeleeni kuwa na umoja, tumuunge mkono rais wetu. Na nasema hivyo, wanawake, tembeeni kifua mbele, mnaweza. Mfano mkubwa tunaye kiongozi wetu Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni mwanamke. Nchi imetulia haijatulia? Nchi imetulia haijatulia? Kimya. Na mimi namsaidia Panyarodi no Dar es Salaam. Mama Samia oye! Yaani nchi imetulia kama maji mtungini, lakini jemedari ni Mama Samia Suluhu Hassan, ni mfano. Kwa hiyo lazima tumuunge mkono na tubebe ujasiri wake, wanawake wote wa Tanzania kama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, Mimi niko hapa katika kumalizia kuwatia hamasa kwamba mnaweza na mshikamane, mpendane, endeleeni katika umoja. Wanasema umoja ni ushindi, umoja ni ushindi. Baada ya kusema hayo, narudia kuwapongezeni sana, niwatakie heri katika kuhitimisha kilele cha maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani kimkoa. Sote tushirikiane katika kuhakikisha tunakuwa na kizazi cha